Wamama power. Wamama power. Sifuna power. Sifuna power. Asante sana kwa majina, naitwa Unpaid DCI, Deputy President, Bunge la Mwananchi Jacaranda, the only president mwenye anatambulikana nchi mzima and abroad. Mimi nataka kuambia Omwami Edwin Sifuna, our SG pale ODM. Sifuna, mimi ukiniona hivi nilikuwa die hard ODM. And as I speak now, I don't do anything about ODM. ODM wakati ambao walianza kutudharau, wakati ambao ODM ilinyang'anya Tim Wanyonyi kura ticket ikapea Igathe, I knew the ODM I was supporting is dead. Sifuna, I'm telling you for the third time as the deputy president of Bunge la Mwananchi Jacaranda, that party you are supporting, that party that you are telling us that we support, that party is dead, Bwana Sifuna. Na jana tuliona unasoma ile barua ya kusema ODM itafanya kazi na UDA. Mimi nataka kusema ya kwamba that is not a SG who was saying from his heart. SG ulikuwa unasoma tu barua ambayo Raila Amolo Odinga ameandika, na hakuna mahali ODM itasupport UDA. Hata Edwin Sifuna, you know, we Kenyans whom we are supporting you, tunakwambia leo kama tumesimama hapa Bunge la Mwananchi Jacaranda, Sifuna, resign from that seat. Sifuna, resign even today. Call a press conference, resign. Kuwa kama Dr. Babu Owino, a man who does not care about what ODM is now. A man who trusted ODM and now he cares nothing. We want you to join Bwana Natembeya. Ako pale na Tawe. We want you to work with Natembeya, Bwana Sifuna. Wacha kutishwa. Unaenda mkutano, watu wengine wanasema, "Oh, Sifuna anapinga nini chama." Sisi tunajua hupingi chama, Sifuna. Sisi tunajua you are speaking the minds of Kenyans. The Kenyans who trusted you with the SG. Na wakasema ya kwamba baba akupee hiyo kiti. Na tunajua you are working hard. Unafanya kazi ili ODM irudi ile ODM ya kitambo. But we know ODM is dead. We know the moment, Sifuna, you resign. The moment, Sifuna, you resign. Sisi hata kama wamama hapa bunge, utaona zile celebration tutapiga kwa sababu we want you out of ODM. We were forcing you to come out of ODM, you speak your mind. Sasa ukiongea kitu wanasema Sifuna anapinga ODM. ODM ambayo doesn't care about you, Sifuna. Sifuna, you are capable of serving even this country of Nairobi. You are capable of serving this city. Hata pale ninapokuambia ya kwamba hata ukiresign SG, tutakupea ticket. Hata kama ni independent tutakupea. Hawa wamama wanakusupport, hawa vijana wanakusupport. Juzi waliniambia Madam Deputy, ambia Sifuna we are supporting him 100%. Hata atakapo resign tutakupea kiti. Na pale Western pia watu wanakusupport, Bwana Sifuna. Pale Western wanasema kijana shupavu ni wewe tu. So usitishwe na mambo ya ODM, usitishwe na baba ambapo unaitwa room unasema ati, oh, ODM haitafanya kazi na UDA. Which UDA? ODM is dead and UDA is even dying soon. What are you doing, Bwana Sifuna? Sisi tunakuambia Sifuna, no more frustrations. You won't be frustrated anymore. Resign that seat. Come to the people of Kenya. Come to the people of Nairobi who voted you as super senator. That we shall support you. We shall support you wherever you go. Hata ukitaka MP anywhere, Kenyans will support you. Even if we want the governor, these Gen Zs will support you. Au usitishwe na watu kama Alai wanasema ati, oh, leo wamefurahia wewe ukisema ati ODM itafanya kazi na UDA. Which UDA? Which ODM? And ODM is no more. Ile tunaona pale ni mashati tu za orange. Ile tunaona ni t-shirt tu za orange watu wamevaa. But the real ODM died long time ago. So we are telling you, Bwana Sifuna, hata utakapoona hii clip, jua wamama wanasema utoke ODM. Utoke ODM. You are so intelligent to save bimbos in that ODM. You are so intelligent to save dwarfs in that ODM. Your mind speak for Kenyans. And we are advocating for you.
That you must quit ODM. Sisi hatubahatishi. Tunaposema resign, we mean it. Na kama uta resign Sifuna, usikuje kwetu tena unatulilia ODM inakunyanyasa. Usikuje, because we have been advocating for this thing since last week. The next meeting we want to hear is breaking news. Sifuna, the SG, has resigned. Thank you, very important.
Power. Nyamu power. Nyamu siku zote. Mimi kama Jamal Women Rep Bunge la Mwananchi Jacaranda na wamama wa Embakasi East tumeamua tutasupport Nyamu for Women Rep Nairobi. Sababu mtu mwenye tulimweka pale hakuna kitu amewahi deliver. Nyamu tumekaa na yeye, amesema atatupea empowerment kama wanawake. Amesema ataleta empowerment, atarepresent agenda zetu katika bunge vizuri. Sisi wa mama Embakasi East tuko nyuma yake, tutamsupport usiku na mchana, tutamkampenia mpaka atoe ule mama kwa ile kiti. Ule mama mwenye kazi yake ni kupiga sherehe, ajui kazi tulimpea. Nyamu, we will support you.
Nyamu power. Nyamu power. Wamama power. Bas, Madam Nyamu, tunakushukuru sana kwa kazi mzuri yenye unafanya. Tutakusupport kama mama mwenzetu na tunataka usimame na nguvu. Wachana na huyo mama wa kwenda kucheza inda. Ye tulimwambia aendelee akiendanga kucheza inda akienda nyumbani. Hatutaki mchezo yake hapa. Sisi saa hii tutasimama na Madam Nyamu penye ako na hiyo kiti yenye amesimama nayo, na si tuko nyuma yake. Wamama power, Nyamu power.
Nyamu power. Karen Nyamu power. Super Senator power. Asante kwa majina, naitwa Unpaid DCI, Deputy President Bunge la Mwananchi Jacaranda. Juzi niliona Karen Nyamu akitembea na rais, nikajua huyu ndio tungepea women rep hii Nairobi. Hapana, mtu amepotelea kwa chang'aa, mtu amepotelea pale River Road kwa mkorogo, anaitwa Passaris. In fact, I suppose that motion to impeach Passaris we replace with the praise of Karen Nyamu. Karen Nyamu, you deserve this seat of women rep, and we endorse you. Women of this country, women of this Nairobi, do say that Karen Nyamu for women rep. Thank you.
Karen Power. Nyamu Power. Thank you. My name is Sarah. Tunasema aje? Karen Nyamu, Women Rep coming 2027 election. Tumechoka na huyu shosha anaitwa Passaris. Sisi tumechoka. Mama anaenda kudansi Ohangla. Mama anaenda kudansi Inda. Sisi tumechoka. Umesahau kazi, umesahau kupewa mama majukumu yako umesahau. Wamama, wewe unajua mahali mama mboga anakaa wewe Passaris. Tumechoka na tumesema hivi, this time round hata tunangoja hiyo motion ikuje ya Senate. Ikuje uimpeachiwe uende home. Tunarudisha Karen Nyamu kama women rep Nairobi. Sisi tumechoka na wewe bwana. Tunataka Gen Z kama sisi, mwenye atachapa kazi, mwenye atakumbuka kuna wamama Nairobi, mwenye atakumbuka kuna wanyonge, mwenye atakumbuka kuna wachane. Sisi tumechoka. Thank you.
Bring it.
Oh, kuna mtu nyuma.
Mama hapa. Haya. Haya, asanteni sana. Langu jina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Na mimi nataka kuambia wana Nairobi, huwa mimi nafuatanga mwanasiasa mmoja ambao watu nasema hakusoma, Mheshimiwa Engineer Oscar Sudi. Sudi anasema ya kwamba chagua mtu ambaye kuna connection. Na mtu ako na connection ndiye atakaye kukusaidia kama mwananchi. Na Nairobi hii kama kuna mama kuna connection ambaye atatusaidia ni Karen Nyamu. Kama kuna mama kuna akili ambaye ataifanya empowerment kwa vijana ni Karen Nyamu. Na tunasema kwamba tulichagua, hata mimi nimechagua Passaris mara mbili, 2017, 2022. But mama huyu ajui Soweto iko wapi. Mama huyu ajui Mathare iko wapi. Utampata Lavington kwa wadosi. Utampata Karen kwa wadosi. Utampata kwa reggae Jamaica. Utampata kwa rumba kule Kongo. Lakini hapa Nairobi County, Nairobi City constituency 17, huu mama ajui. Utampata kutu kama Raila Odinga ako na function, ndio utampata kama ako kando. Lakini jukumu ambalo alipewa pesa ya ngafu, so hatujui mama huyu anapeleka wapi. Ndio maana tunasema kwamba tunataka super huyo mama ambaye anajulikana Karen Nyamu, mama ambaye ni wa ghetto, mama ambaye anajua Korogocho iko wapi, mama ambaye anajua Karadudu iko wapi, mama ambaye anajua Soweto iko wapi, mama ambaye anajua Ngomongo iko wapi, ni Karen Nyamu. Huyo ndiye atakuwa mwakilishi wetu wa mwaka 2027 kwa sababu tunataka empowerment. Na mama huyo ndio Gen Z anajua ya kwamba empowerment ni nini. So Madam Madam Passaris, jipanga. Tumechoka na mambo ya uongo, mambo ya kipindi. Yaani jambo ambayo anaweza kufanya atukupeleka bill ya kufinya wanajensi wasifanye maandamano. But pesa ya ngafa haiko. Tunatuambia Karen Nyamu, wewe ndio Women Rep 2027. Tunataka wamama wakuwe empowered, vijana empowered, kwa sababu pesa iko. Pesa ya ngafu iko, but mama huyu anakula naye tura. Tunasema Women Rep ni nani? Karen Nyamu 2027.
Hapo.